Tarehe 24 mkoa wa Arusha kutakuwa na kikao cha familia. Tunataka kila kaya, kila familia ifanye kikao. Na kwenye hicho kikao ni kujadiliana namna ya kuteka advantage ya fursa ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezileta kwenye mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnafahamu tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu. Watu wanatoka kwenye mikoa walikuwa wanafanya kazi kurudi nyumbani kushirikiana na ndugu zao. Na sisi tumeamini ya kwamba Kaskazini ndio moja ya mikoa bora iliyoanzisha utamaduni huu. Na ninakuomba ukirudi Usukumani kawakumbusha Wasukuma wenzangu nao wafanye huo utaratibu. Kwenye kile kikao watakuwa wanaulizana, mwenzangu huko uliko unafanya nini? Faida zake ni zipi? Hii fursa ya utalii aliyoitengeneza Daktari Samia tunaweza kunufaika nayo vipi? Mpango wa kuleta watu milioni 5 sio joke, ni namba kubwa ya watu. Hapa tulipo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuna upungufu mkubwa sana wa wapishi bora katika hoteli zetu. Hapa tulipo yani ukiangalia idadi ya taaluma ambazo tumepungukiwa ni nyingi mno. Hasa sisi hatutaki tu kuimba utalii utalii, tunataka tuone utalii ukibadilisha maisha ya kila familia katika mkoa wetu wa Arusha, kwa sababu hiyo ndio nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye ile familia watakubaliana tu kama huyu kazi yake ni kuomba hela, watampa heshima ya kwamba huyu sio wa kufanya kazi, ni wa kuomba hela. Lakini yule ambaye wanamuona anafaa kwa ajili ya madini, wanamuona anafaa kwa ajili ya utalii, wanamuona anafaa kwa ajili ya hoteli, wanamuona anafaa kwa ajili ya nini, tungetamani chachu hiyo iweke malengo ili mwakani 2025 tarehe kama hiyo 24 mwezi wa 12 kila kaya inatathmini imenufaika vipi na kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan hasa katika mkoa wetu wa Arusha. Sisi tunaona tumejipendelea, tumependelewa sana, tumepewa fursa kubwa na watu hawajui tu kwa sababu ya muda hautoshi. Lakini piga mahesabu, mgeni akitua pale airport akiwa anaenda kwenye mlima kule, mlima Kilimanjaro au mlima Meru, mtu mmoja, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, anahitaji kuwa na watu wasiopungua 7. Mapota 4, mpishi mkuu mmoja, assistant porter na chief porter. Alafu wanatakiwa watu 4 wengine wa akiba. Ikitokea hao mapota 4 wamepata shida, wale watu 4 wana take cover. Tafasiri yake mtu mmoja watu 11. Piga mahesabu, wakiwepo watu 1000 wanataka kupanda mlima, unaongelea watu zaidi ya 11,000. Hiyo zote ni fursa. Lakini anapokwenda kwenye hoteli, tusiangalie tu yule anayemhudumia chakula au mlinzi wa getini, tuangalie pia yule ambaye ametengeneza kiwanda cha mafuta. Tuangalie sukari inayotumika. Tusiangalie tu chumba, tuangalie anayetengeneza taulo, anayetengeneza mashuka, sabuni, dawa ya mswaki. Ukiangalia hii cheni ya tourism sector ambayo Daktari Samia aliamua kuichagua, inagusa maisha na kutransform kila kaya. Tusipotake advantage ya hiyo opportunity, tutabaki kulaumu. Sio chama, sio serikali, wako watu wanaofanikiwa, lakini sisi tumependelewa. Karibu sana daktari kwa ajili ya shughuli inayofuata. Asanteni sana.